Hatujaingia katika wakati mwingine. Ningependa kusikia kutoka kwako kaka kuhusiana na uhusiano mwema baina ya polisi na raia. Serikali itawezaje kujenga hili?
Asante sana kwa majina ni Kennedy Ouma. Kulingana na mimi, kile kitu ambaye serikali anafaa afanye kati ya raia na polisi. Polisi wamekuwa adui wa raia kutokana na mauaji ya kiholela. Sio hata mambo ya maandamano imefanya tuchukie maskari. Ni ile mauaji ambayo imekuwa Kenya. Hii regime ya government, yani hii regime ya Ruto ndio imefanya citizens waelewane na maskari. Kwa sababu ukiangalia vile Murkomen aliongea, ndiye aliongea kwa hasira. Na saa zingine tunasemanga mtu ile masaa uko na hasira unaweza ongea kile kitu imetoka kwa akili. So kile kitu ambayo serikali inafaa ifanye, inafaa wajiulize sababu ni nini, kwa sababu wanajua sababu ni nini, the reason why. The only thing they can solve this problem to stop extrajudicial killings. Ile siku ambayo watasimamisha mauaji ya kiholela, waache kuua watu ovyo ovyo, watu pia watakuwa na chuki, kwa sababu mtu napata ndugu yake ameuawa, tuseme kwa maandamano amepigwa risasi, amepatana na askari pale na amuuliza 1 2 3, ile hasira ya ndugu yangu ndiyo atafikiria. Atafikiria polisi upo, huyu askari anataka kunifanyia vile alifanyia ndugu yangu. So ni serikali moso na ningeomba sana rais aingilie kati, kwa sababu hao wenye wako chini yake wote ndio wanamshikisha handball, hao wote wanamchafua jina. Cause sasa mwenye anafaa ashike hii swala, yani akuwe serious na hii maneno ni rais, ndiye angalie kama ni hawa kina internal security CS wa internal, ndio maybe anaweza muita naone vile if it is apologize, apologize, but shida yote kwa rais juu yeye mwenyewe ana hao wote watoto wake wenye wanatoa hate speech, yeah, ni watoto wake, like Murkomen ni mtoto wa rais, yeah.
Na je,